Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rahma na amani mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pia tumshukuru tena Mola kwa kutuwezesha kuweza kupata fursa kama hii ambayo ni fursa adhim, fursa ambayo tumeandaliwa kuweza kuzungumza mawili matatu, na moja kwa moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba dini yetu ya Uislamu, ama sisi kama jamii, ama sisi kama umma, tuwe ni wenye kuhusiana, kupeana nasaha mbalimbali, kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Na kwa wakati kama huu mfupi, nasaha yetu ya leo tutaipeleka kwa vijana. Vijana wana wajibu mkubwa katika jamii, vijana wana wajibu mkubwa katika nchi, na tukiangalia ulimwengu mzima unawategemea vijana katika kutetea utawala, katika mambo fulani, katika kuongoza na katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo vijana ama shabab wana dori kubwa katika jamii na katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo vile vile Uislamu unaohitaji vijana katika kuendeleza Uislamu na katika kuiendeleza dawa ya Uislamu. Na ndiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaacha vijana hivi hivi, bali Mwenyezi Mungu amewasifu vijana katika Al-Qur'anul Karim. Ukisoma katika Suratul Kahfi aya ya 13, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innahum fityatun amanu birabbihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu vijana. Vijana ndio waliokataa kushirikishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vijana ndio wakawa ni wenye kujitolea, wakawa ni wenye kukabili kutoka mji kwenda kujificha, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala asiweze kushirikishwa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusema baada ya kwamba vijana kama hawa ni fitia, ni vijana ambao kwamba hawakukubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushirikishwa, wakaacha mji wao wakatoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wazidnahum huda, walipoamini basi tukawazidishia uongofu, walipoamini tukawapa imani ambayo kwamba ni imani thabiti. Sasa ayuha shab, ewe barobaro, hapa twaona ni vipi na namna gani kijana ana mchango mkubwa na ana thamani kubwa katika kuitetea dini ya Uislamu na katika kuupeleka Uislamu vile vile mbele. Ukiutizama Uislamu kwa ujumla, utapata waliosimama kuutetea Uislamu na kuuhami, utapata ni vijana. Mwangalie Usama bin Zaid, mwangalie Ali bin Abi Talib, mwangalie Mus'ab bin Umair. Hawa wote ni vijana ambao ndio walioipeperusha bendera ya Uislamu juu na wakawa ni wenye kusaidia kueneza Uislamu, ulimwengu mzima ukatapakaa Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa walikuwa ni tarabau fi madrasati nabii sallallahu alayhi wasallam, walileleka katika malezi ya madrasa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumetangulia kumtaja Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni yule kijana, ni yule barobaro ambaye kwamba aliyejitolea muhanga, siku wakati ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ahama afanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, Sayyidina Ali akawa ni mwenye kujitolea muhanga, akalala katika kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa yuwajua na yuwafahamu kwamba usiku kama hunu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja kuuawa, lakini akawa ni mwenye kujitolea. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kujitolea na akawa ni mwenye kumuhami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akawa ni mwenye kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtizame Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni barobaro, ndiye ambaye kwamba ni katika awwalu safirin fil Islam. Mus'ab bin Umair alikwenda kuandaa Darul Hijra, akaingia katika mji wa Madina, akaweza kusilimisha, akasilimisha mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika Madina, Madina yenyewe yote imekuwa tayari ni dola al-Islamia, imekuwa tayari ni dola ya Kiislamu. Sasa Mus'ab bin Umair ni mangapi aliyoyaacha? Aliacha mavazi ambayo kwamba yalikuwa ni ya thamani, mavazi ya silki, akaacha dhahabu, akaacha vitu vikubwa vikubwa ambavyo vilikuwa vapatikana ndani ya nyumba yake, vitu ambavyo kwamba vilikuwa vapatikana ndani ya nyumba yao, lakini Mus'ab bin Umair akaweza kuviacha vote vitu kama hivi, akawa ni mwenye kuukabili Uislamu, akawa ameviacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ameviacha kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameviacha kwa ajili ya kusimamia Uislamu. Siku ambayo kwamba Mus'ab amekufa, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mus'ab bin Umair wakati wa maziko yake, wakati anazikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yatokwa na matozi, kwa sababu azikwa na kishali, nguo ambayo kwamba azikiwa amewekewa, akiwekwa katika kichwa chake, basi miguu yake inakuwa iko wazi. Akifinikwa katika miguu yake, basi kichwa chake kinakuwa kiko wazi. Haya ndiyo ambayo kwamba hawa walikuwa ni mabarobaro, walikuwa ni vijana, walikuwa ni mashabab, lakini wote ndugu zangu waliata mambo yao, waliacha vitu vao vya thamani, walikuwa tayari kujitolea nafsi zao kufa kwa ajili ya kusimamia dini na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe barobaro, ewe kijana, tambua kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupatia wewe daraja kubwa barobaro. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni maarufu, hadithi inayoeleza kwamba sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, hadithi inayoeleza kwamba watu sampuli saba, watu aina saba watakaofinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo kwamba hapatokuwa na kivuli isipokuwa siku kama hiyo, siku ambayo kwamba ni zito, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Al-Qur'an, siku ambayo kwamba yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid, siku ambayo kwamba ni yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth wa takunu ljibalu kalihni lmanfush, siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba joto litakuwa ni jingi sana, siku ambayo kwamba watu watakuwa wanaogelea katika majasho yao kwa kadiri za amali zao. Mola aeleza uzito wa siku kama hii.
Lakini ayuha shab, ewe barobaro, chukua fursa hii, angalia wewe kijana una nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hii, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaeleza watu hawa saba watakaofinikwa. Angalia Bwana Mtume alipomtaja mtu wa kwanza amemtaja kwamba ni imamu na adil, kiongozi ambaye kwamba ni muadilifu. Lakini nafasi ya pili, daraja ya pili, position ya pili hakupewa mtu mwingine, amepewa barobaro, amepewa kijana. Umepewa wewe kijana nafasi kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu wa pili ni washabun nashaa fi ibadatillah, ni barobaro aliyekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua ofa uliopewa na Mwenyezi Mungu, chukua fursa ya kupata tikiti ya kuingia kijana, ya kuingia janna, ewe kijana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hivyo ametupa nafasi hii sisi vijana tuwe ni wenye kuitekeleza nafasi hii kwa kuifanyia ibada. Hawa tumewaeleza ni watu ambao kwamba waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipigana jihad, walifanya mambo tofauti tofauti. Lakini mimi na wewe ambao kwamba ni kijana tuko katika zama hizi, alhamdulillah, tumezaliwa katika Uislamu, tuko katika nyumba za Kiislamu, tuko katika familia za Kiislamu, tuko katika jamii ya Kiislamu. Nafasi ambayo kwamba tulionao ni nafasi ambayo kwamba ni nafasi adhim, ni nafasi kubwa, ni fursa kubwa letu sisi wakati kama huu. Naswaha ambayo kwamba naihusia nafsi yangu na nawahusia umma haswa vijana, ni tushikamane na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutekeleze awamirillah, tutekeleze maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe tayari kufuata sunna na akhlaq za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi tumepewa fursa hii katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili mimi na wewe kesho siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba ni nzito, siku ambayo kwamba watu watakuwa wafadhaika, siku ambayo kwamba watu watakimbia kwa mitume aina mbalimbali ili wapate kuwa ni wenye kusamehewa, waombe shifaa kwa mitume mbalimbali, lakini kule kando, kule ubavuni, kule sehemu ambayo kwamba kuna sehemu ya kivuli ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeka watu saba katika kivuli kama hicho. Kumbe mmoja wapo katika hawa watu saba ni wewe shabun, ni wewe barobaro ambaye kwamba utashikamana na ibada na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.